Watu Kenya wanasema ati Raila wapewe kazi, ati hao wamepigia ODM sana, Raila wapewe kazi. Kuna point moja munapigiaga Raila, Raila hajawahi kuwa president, yeye pia ako hali ya kutafuta. Kwa hivyo pigeni hadi ile siku atapata ili awaandike. Tolbaga nywele sauce, mimi ndio bunge prime minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile kitu nitasema hapa ni ile kitu Raila angefaa kusema leo Kamkunji, lakini juu hiyo mkutano haikufanyika, amenipigia simu niiseme hapa. Kwa hivyo ile mambo inasema hapa, hiyo ndio ya ukweli. Zingine zote hizo zenye wanasema wanataka kazi, hizo ni TikTok. Ukipatana nayo una tap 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 tap, unatuma money gun, ukipitanga ukienda. Hii ndio ukweli nataka kusema. Point number one, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Sema amen. Very good. You are very wise. Mwenye hajasema amen ni Silolana kama Rigathi Gachagua. Point number one. Point number one. Point number one. Mwenye hajasema ni Silolana kama Rigathi Gachagua. Point number one. Point number two. Mimi nashindwa na hao Wakenya hao wenye wako nyuma yangu. Nashindwa nao almost, ulikuwa unaongea nini? Yes. Point number two, hao watu wenye wako nyuma yangu hawa wanasema ati Raila wapee kazi, ati hao ni watu wa ODM. Nashindwa na kitu moja, nashindwa tu na kitu moja tu peke yake. Kama Mkongo anaweza panda ndege akuje Kenya auze kahawa hapa, na wewe umezaliwa hapa, ni kazi gani unataka? Kama Rigathi Gachagua, oda hapo, oda, oda, oda. Kama Rigathi Gachagua deputy president alienda Mount Kenya University siku ya graduation, mtoto amesoma 4 years, akaambia watoto kazi hakuna Kenya. Mtu aendagi shule ili apate kazi. Mtu anaendaga shule ili yeye mwenyewe anaweza create job yake, si ni kweli? Mkongo mwenye hajaenda class 1 ametoka Kongo, amekuja create job Jacaranda. Wewe unasema kazi hakuna na unakunywa kahawa unamlipa. Shame on you. My friend, wacheni kuwa silolana kama Rigathi Gachagua. Nasema hivi, huyu mwenye anasema hana kazi huyu, kama asubuhi angeenda Marikiti pale anunue melon moja, apasue pasue kwa ndoo, saa hii angekuwa amerudi na ndoo bure. Akitoka hapa watoto wanaenda wanakula. Na kama unangoja Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza mimi najua si ndio? Wacha waeko wegigo koko. Haya, mumenyamaza, mumenyamaza. Haya, bado ongeni, ongeni. Mumemaliza. Point number two. Point number two zitakuwa number two mpaka number 10. Watu wa Gen Z, watu wa Gen Z, hawa watu kazi yenye walifanya Kenya. Oya nani? Oya Ras, amutaongea kama mna ekol. Watu wa Gen Z, ile kazi yenye mulifanya Kenya ni kazi mzuri number one, lakini mimi nashindwa na hii Kenya. Mukitaka ufisadi hizo Kenya, mzungu wote mwenye ako Kenya kwanza arudishwe kwao. Kwa sababu gani? Hawa ndio watu wenye walituandikia Biblia, tulikoloniziwa through Bible. Kama Gen Z wawezi wekwa kwa New Testament, then Biblia ni ya uongo. Order nani? Nani, simuache niongee yangu, simuache niongee.
Wacha niongee. Ama pigeni kelele. Pigeni kelele. Pigeni kelele. Pigeni kelele. Mada iliisha. Mimi ni prime minister naongea vitu Raila anafaa kuongea. Order, order. Sawa. Haya, pigeni kelele. Point number 3. Gen Z kazi yenye walifanya Kenya wanafaa kuwa kwa New Testament. Kwa nini nasema hivyo? Raila Amolo Odinga amepigania hii Kenya 52 years. Gen Z walipigana one week na vita yenye walipigana ni ngumu kushinda vita yenye Wanaisrael walipigana 40 years. Na Wanaisrael wako New Testament na Old Testament. Mbona Raila mwenye amepigania 52 more than watu wa Israel asiwekwe kwa New Testament na Old Testament? Point number 3. Pigeni kelele. Ongea, ongea buda. Ongea. Point number 3. Sahi. Order. Wewe, oe, mimi napiganga watu. Point number 3. Point number 3.
Kama ni hivyo tupe watu wa media twende.
Oe, nani? Utanyamaza.
Kama kuna kitu
Utanyamaza nimalize. Mutanyamaza nimalize. Sawa, haya. Pigeni kelele. Haya, sawa. Pigeni kelele. Inaisha. Hiyo iishe. Sawa, sawa. Sawa.